Masudi, habari za wewe?
Niko vizuri na namshukuru Mungu alhamdulillah.
Kitambo sana hatujaonana.
Aise, ndio hivyo, lakini binadamu lazima tukutane. Sio tumekutana tena.
Umetususa Tanzania.
Aise, ni napamisi lakini inshallah utaniona soon.
Unamisi kitu gani kutoka Tanzania?
Ushirikiano. Ushirikiano afu watu wa Tanzania wakikupenda kweli wanakupenda. Wakikukubali wanakukubali na wakupinga wanakupinga. Maana yake hawaikai katikati. Wanakupenda juu wamekukubali, wanakupinga juu hawakukubali. Napenda hiyo sana.
Wakati ukifundisha Tanzania, ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi huwa unakikumbuka sana?
Wakati inatokeana na timu, yani Simba ilinipa umaarufu zaidi. Ilikuwa maarufu lakini ilinipa umaarufu zaidi. Moja hiyo. Ilinipa ukubwa. Timu kubwa inakupa ukubwa. Kitu cha tatu, wakati una coach timu kubwa na wewe unajisikia kama kuna ile confidence unakuwa kunayo. Alafu kuna ule ukubwa fulani, yani kila mtu nafikiria na kule kwetu washabiki wa Simba waliongezeka juu na hapa Rwanda juu nilitoka hapa na Burundi wakawa wengi zaidi. Hicho nilifaidika na mimi pia.
Umesahau ile ya kuambiwa kocha smart kweli kweli yani.
Aisee, ni hatari, ndio hivyo. Unajua ukiwa mtimu kubwa lazima uwe smart. Vitu vikubwa kushafika kuna nafasi level ukifika lazima na wewe ubadilike. Ukifika sehemu lazima ubadilike kimuonekano, kiufundishaji, yani kila kitu. Yani na ni nchi imeshaendelea pia bila kusahau hicho.
CECAFA Kagame Cup 2026 imemalizika huku Rayon Sports wakiwa ni mabingwa wakifunga goli 2-1 Gor Mahia kutoka kule Kenya. Hebu niambie kwa namna ambavyo umeuona ule mchezo.
Wanakwambia fainali hawaichezi, fainali wana win. Wamoja wamekuja kucheza, wengine wakaja kuwin. Nilikuwa namwambia ule wamoja wamefanya danadana nyingi, lakini wengine wanasema a wewe mfanye danadana, hiyo nguvu hatuna. Tunawasubiri tu. Mnafanya mistake moja tu tunaona nini? Rayon Sports imekuja kuwin, wale wamekuja kucheza. Yes.
Oh.
Ukimwachia mtu acheze maana yake unamwambia mimi wewe cheza, lakini nakungoa ku mistake. Ni mistake zao za yenye wale walikuwa wanapoteza mpira ndio Rayon Sports ime nani. Ukiangalia position ya mpira kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, Gor Mahia ilikuwa juu. Ilikuwa juu. Moja alafu mbili juzi walicheza na Gor Mahia. Waliwasoma, wanajua, lakini sasa wakajua hapa.
Kwenye Rayon Sports Day.
Lakini wakasema sisi hatukuja mbele ya washabiki wetu, hatuwezi kuwapatisha haya. Sisi tutafanya, tutadhalilika, lakini tu win. Wenyewe wamekuja kuwin, wengine wamekuja kucheza.
Kwa kocha tunasema kwamba mashabiki wana nguvu sana kwa wachezaji.
Wewe ni mtu mwingine wa 12 mkubwa sana Wasikudanganye, mimi niliwahi kuwa mchezaji, shabiki anakusaidia sana.
Mchezaji wa 12.
Uliona kuna sababu fulani washabiki walinyamaza wakapiga kelele, nikawaambia jamaa tuko tumeikaa naye sasa hivi Rayon Sports inafunga goli, haikufanya hata dakika moja ikafunga goli. Kumbe washabiki wanasaidia sana na inasaidia sana kabisa.
Na walikuwa bora eneo gani?
Rayon Sports kwa walijua kama nguvu zao za kucheza mpira hawajawa nayo. Kwa nini? Ni timu mpya. Au utasema eti unasema huyu afanya hivi anafanya hivi. Alafu na kitu kingine wale walikuja ku attack juu. Wengine wakasema mnakuja ku attack juu tutacheza counter. Goli la kwanza uliliona. Unasikia? Waliwaachia. Wakati unakuja ku attack juu, unafungua njia nyuma. Kama unajua tu unafungua na ukifungua ni risk. Umekamata risk ya kwenda kwa attack juu, ujue kama huku nyuma lazima nani. Ndio hiyo imetokea. Mbili tu, occasion mbili, pasi mbili na Rayon Sports imezifanyia kazi tayari.
Mchezaji gani ambaye wewe amekusurprise sana kwenye performance yake mchezo wa fainali la Gor Mahia pamoja na Rayon Sports?
Nafikiria ni Akbar namba 4, hata kama wamempa kapteni juu ametoa assist, lakini mimi nimempenda katikati. Amecheza vizuri sana. Na mara nyingi nilikuwa sijamfuatilia, lakini leo nimemfuatilia. Sio juu eti kwa sababu ni Mrundi, nimempenda. Amefanya stability ya katikati iwe kwa Rayon Sports.
Sawa, hebu tuzungumzie ushiriki wa Simba Sports Club katika michuano hii ikiwa wametoka katika hatua ya makundi. Mashabiki walitamani kuwaona wakifika mpaka fainali au wachukue hata kombe, ukizingatia wao ndo wamechukua mara nyingi, mara 6. Lakini imekuwa tofauti, wametoka katika hatua ya makundi.
Mimi nafikiria moja kama vile mwalimu. Mimi nafikiria mwalimu, kuna wachezaji wengi wa Simba wamekuja wapi. Alafu kucheza timu kama Simba lazima wapunguze pressure. Afadhali uanzie pressure nje. Wameamua kuwaleta wacheze. Walijua kama hawatafika finali, sio juu ya kukosa uwezo, hapana. Walijua watu wanakuja kuwapima, kama vile kupima kikosi chao. Jua hiyo ingewezekana leo wacheze na Simba Day hii. Na Simba Day najua ni kubwa zaidi. Watu wanakuwa wanataka kuona wachezaji, lakini wameleta wachezaji wapya, tunawapima wapi? Ndo wamekuja, nafikiri ndo wameanzia mazoezi huko. Sasa hii Kagame Cup ilikuja kwa kama vile Kuwapa mwangazo wa kusema bwana huyu kumbe kuna kiwango cha fedha kadhaa. Na hiyo ipo. Unasikia? Yeah, unasikia kama huo sasa kwao wamemsema sana namuona. Na unamsaidia mchezaji pia atoe uoga. Wanacheza timu washabiki wa Tanzania unajua wanaongea sana kila kitu. Hiyo moja. Alafu kitu cha pili wamepata experience. Anakuja mwanzo na ameanza anafanya hivi, mwalimu anafanya kumbe huyu nitamfanyisha hivi, huyu nitafanya hivi, au saa nyingine nimejidanganya nafasi fulani. Hicho kimesaidia sana benchi la ufundi na wa viongozi.
Bila shaka kocha, pia umeona yale maingizo mapya ya Simba Sports Club.
Nafikiria mimi mtu mwenye nimefuatilia sana ni mchezaji wa mbele. Sijui Doumbia, sijui Doumbia.
Dumbia
Nimesikia Tanzania wana comment sana. Acheni comment wa Tanzania. Ule jamani striker atawasaidia sana Simba. Wasijidanganye wakasema eti oh sijui tumemwacha.
Wanamuita Osimhen
Unaona kila mtu ana staili zake. Kwa hiyo ukimwangalia na zile zile staili, ule ni striker wa magoli. Alafu kuna watu wengine wanacheza. Yeye hakuja kucheza, amekuja kuwafungia magoli. Sasa Simba inataka striker wa kufunga magoli. Unasikia? Na kila siku sio kila mtu anajua kufunga anajua kucheza. Mpira uko tofauti. Pako ule namba 10 anafanya vitunguu, anaweka giligilani sijui nini binzari, alafu kuna mtu mwenye kufunga magoli. Mshanisikia? Afanye vitu vingi. Wewe una muda nini hata kimgonga kwenye pua, ikiingia tayari ameshafanya kazi yake. Aliwa approve match sijui kuna mechi alifunga goli. Mshanisikia? Alafu na kitu kingine, hii Simba hata hapana walicheza match walifunga Simba ilifunga match ya Singida.
ya kirafiki walicheza na Yes, alifunga.
Mshanisikia? Mimi niwaambia, alafu na kitu kingine viwanja. Ile viwanja wanachezea kule Nyamirambo na hii tofauti. Hii unamuona mchezaji kama anajua. Kule saa nyingine timu ikienda kikaa nyuma inakuwa shida, space zinakuwa ndogo. Mshanisikia? Alafu na pressure ya Simba sio unakuja wamekuleta, lazima wamesha kusema sana, lazima ile oga inakuwa. Lakini huyu akizoea atawasaidia sana Simba.
Ukiacha Ibrahim Doumbia, mchezaji gani mwingine ambaye umemuona unasema kwamba huyu Simba wamepata mtu kweli kweli?
Wengi sijui sijajua, nimeona goalkeeper. Nimeona goalkeeper na yeye ni mtu unaona anajua ule yupo.
Kasali, lakini yupo yule
Ule ndo nilikuwa mimi naangalia watu wa mbele. Juu naijua Simba watu wa katikati nini wawape muda juu kama umemleta mchezaji hautamjaji machi moja. Lakini sasa Simba wanakuwa kukutana huko na wengi, nani anafanya vizuri zaidi? Unaona? Hicho lakini mimi nimempenda ule striker. Napenda striker wa kufanya wa defender wasipumue. Alikuwa anafanya wa defender wasipumue. Pale wa kama defender ipumue maana yake wa midfield kama wale wa midfield namba 10 anafunga magoli mengi sana. Kama Chama atafunga magoli mengi sana kishana na ule jamaa.
Chama akikutana naye.
Atafunga magoli mengi. Yule ule anafanya sarakasi kule mbele, ikiteremka hivi anapata nafasi ya kufunga na anaweza kafunga.
Kocha Masudi, wanamichezo wengi kuwauliza watakwambia tu Chama fundi, lakini wengi hawafafanui ufundi wa Chama. Natamani uniambie japo kwa chache kidogo ufundi wa Chama.
Kwanza anajua kutuliza mpira. Anajua kutuliza na timu. Anajua kuleta tempo ya timu. Kwa hivyo ni vitatu vikubwa sana mu mpira. Mimi nicheza fasi yake anacheza. Ukiona mtu hana oga. Hata fasi padogo anaweza akabakia na mpira na akatuliza na akatoa pasa au akafunga goli. Sasa unangoja ufundi gani tena? Ndio ufundi wenyewe huyo.
Kwa mtaalamu kabisa. Umesikia pia kuhusiana na usajili wa Yanga Sports Club, bila shaka unafuatilia. Peter Shalulile ametua pale. Wengi waliamini hawezi kutua kwa wananchi, lakini ametua.
Mimi najua kitu kimoja, napenda Yanga. Napenda yani strategy yao. Yanga nilimsikia siku moja engineer anaongea. Yanga hawaleti mistake. Wameleta wa foreigner 7. Maana yake anakuambia mapema. Unafeli unatoka. Ndio kitu kinafanya Yanga inakuwa juu. Hiyo ngoja tu sijui nini na unafeli unatoka.
Hawana muda wa kumvumilia mtu.
Hawana muda. Huyo muda wanautoa wapi? Nimeangalia zingine nasikitika kuona Pacome wamemwacha. Ameumia mechi ya mwisho, dakika za mwisho. Hayumo mkikosi. Hakuna wakati maana ule hayuko tena. Ni kama vile mtu amefariki. Wanasema oh sijui ameshafariki maana ule atatusaidia kitu. Lakini nimependa wamemhudumia wanafanya nini, lakini pale unakutana inafunza wale wachezaji wa Yanga wenye wako. Wameshachua watu wengi kuleta mistake wanakutoa. Wengine wanabembeleza, wengine wenyewe hawabembelezi. Hicho ndio kinafanya Yanga inakuwa kila mwaka maana wana vitu vizuri wanafanya.
Ni kwa namna gani unaweza kuona Peter Shalulile anakwenda kusaidia Yanga Sports Club?
Ule jamani mtu wa magoli na yeye. Ni mtu wa magoli tofauti na Doumbia. Ule yeye anachokesha. Ule yeye achokeshi. Ule yeye sasa wakati muhimu unamuona. Wako ni tofauti. Ule anawachokesha anaweza kafunga. Unasikia?
Huyo Doumbia. Doumbia au unasema
Doumbia. Ule mwingine fasi ya lazima unamuona.
Shalulile.
Maana fasi ya lazima ni fasi ya kufunga. Tena ule hashindwe.
Ule maana yake mchezaji wa box. Yeah.
Na kwa wale wengine ambao wamesajiliwa kwa?
Wengine siwafahamu sana Yanga, umeshasikia, lakini najua hicho kitu chenye nimekuambia kinafanya wachezaji, kila mtu mwenye kuja Yanga anakuja kama professional. Hata wao wa kawaida anajua hapa nikileta mistake natoka. Inamfanya na yeye akili yake inakuwa kwenye kazi zaidi.
Sawa kocha, natamani kujua katika falsafa zako katika wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara kule.
Kwa wakati.
Kwa wakati huu ni upi ambaye unatamani sana kuwepo naye?
Mbona kama wa Simba?
Wote. Timu yoyote.
Timu yoyote. Kwa Simba nafikiria Kapombe. Kapombe ni mtu mwenye wakati nilikuwa na mcoach nilikuwa na yani unaona ni mtu wa discipline. Mwingine ameshamaliza ilikuwa ni Boko. Hawa ni kungambo ya Simba. Ngambo ya Yanga nafikiria kuna Pacome, alafu kuna ule mkongomani anaitwa nani? Cheza pembeni.
Max Nzengeli.
Karibu nani mwaka wa 4. Maana yake ule jamaa anafanya kazi Yanga kabisa. Unaona wengine wameondoka wote. Wale walikuja nao wote waliondoka, yeye yupo. Ule mchezaji yani ame inspire sana. Mwao wawili.
Sawa. Kama una salamu zozote kwa Watanzania, waambie.
Nimewamisi sana, nawatakia kila la heri. Ligi yao na imisi. Mimi siko shabiki. Mimi na shabiki wa Chelsea na Real Madrid. Wale wengine ni kazi. Asante sana, wapenda sana.
Asante.